Na ndio mashabiki ambao tunaongoza kwa followers wengi. Ukianza kwangu, ukienda kwa Agi, ukienda kwa Siko, ukienda kwa mshabiki yoyote wa Simba, wale maarufu, wote tunaongoza kwa followers. Umenielewa?
K tumeona, naamini mnamwamini sana, mnamuimba sana Chama, mnamuimba Chama. Lakini tumeona leo kulikuwepo na kitu taswira nyingine ambayo imekuja baada ya kumuona kiungo Mzamiru Yassin kuja na ushindi, kwa sababu tuliona Chama mmemuimba lakini umepoteza mechi kadhaa na amekuja Mzamiru Yassin na hatimaye amepata matokeo. Wewe unamtazamiaje kama shabiki Mzamiru Yassin?
Mzamiru Yassin ni moja kati ya mchezaji ambaye haimbwi sana na wana Msimbazi. Lakini moja kati ya mchezaji ambaye anafanya kazi kubwa sana sana sana. Unajua kuna wakati unaweza usiimbwe sana lakini kazi yako ikaonyesha umaridadi wako na kile kitu ambacho unakifanya. Binafsi yangu kwangu ni mchezaji mzuri. Kuna wakati wachezaji pia wanakosea. Kuna wakati mchezaji anaamka hayuko kwenye mudi ya kufanya kitu fulani. Umenielewa? Ukimzungumzia Clatous Chota Chama ni mchezaji ambaye ana klasi ya peke yake. Umenielewa? Ni mchezaji ambaye usimfananishe na mchezaji yoyote. Ile ndo namba 10 pekee ambayo iko kwenye nchi hii ya Tanzania. Chukua namba 10 zote ambazo unaziona zinacheza kwenye vilabu tofauti tofauti Tanzania, alafu zilinganishe namba 10 za timu zote Tanzania, ndio Chama mmoja. Sio, umenielewa? Kwa hiyo ukimzungumzia kiungo Punda anafanya kazi kubwa, yani yule ni tibua tibua. Alafu pale sasa leo amekosekana Pilato mwenyewe, Puntini mwenyewe pale katikati, bado majeraha yanamsumbua. Lakini nikimzungumzia Mzamiru Yassin ni moja kati ya mchezaji mzuri, na niseme ni moja kati ya mchezaji ambaye mara chache anakuwaga na makosa, na hakuna mchezaji ambaye hajawahi kukosea. Alikosea Israel Patrick Mwenda tukatoa draw na KMC, lakini alienda kutupa ushindi kwenye mechi ya kimataifa. So kila mchezaji anakosea na kila mchezaji ana uzuri wake. Kwa hiyo binafsi yangu mimi bado nitaendelea kumweka kwenye mchezaji mzuri. Kama mimi binadamu, kama mimi shabiki wa kawaida nakosea, mchezaji ni nani? Tukumbuke tu ni wachezaji, lakini pia ni binadamu, wana maisha yao nje ya uchezaji. Si umenielewa? Kwa hiyo binafsi yangu bado nitaendelea kumsupport, bado namuamini, naamini moja kati ya ubora wake. Na sasa hivi tunasema Mzamiru Yassin anamelemeta, anawakawaka, anafanya vitu vikubwa ambavyo inawezekana namna ya Juma Mgunda, ogopa sana Mtanzania akifundishwa na Mtanzania mwenzie, ogopa sana. Kwa hiyo pia ukimzungumzia Mzamiru Yassin, lakini pia mtaje mwalimu Juma Mgunda, Guardiola mnene. Kwa hiyo unaweza ukamzungumzia pia kwa namna moja ama nyingine. Leo hii Chama anaweza kupoteza mpira na akakaba. Leo hii Okra anaweza kupoteza mpira na akakaba na akasawazisha makosa yake. Mzamiru Yassin anawaka, lakini sio kuwaka tu, msifie pia na mwalimu ambaye anamfundisha Mzamiru Yassin. Kwa hiyo binafsi yangu ni mchezaji mzuri na anafanya vizuri. Hongera kwake, leo amepata goal na ameassist pia leo.
Simba ambayo ilikuwa kipindi cha nyuma msimu uliopita ilishindwa kuweza kufunga magoli mengi kuanzia idadi ya magoli 5. Leo mmeanza kufunga dhidi ya Mtibwa Sugar. Tutegemee Simba ile akina Emmanuel Arnold Okwi, akina John Raphael Bocco wa moto kweli kweli, mnafunga watu goli 8, mnafunga watu goli 7.
Kila kitu kitakaa sawa. Naamini hizi ni rasha rasha tu, ni mwanzo ndio kwanza tuna mzunguko wa 8, wengine wana mzunguko wa 9, wengine wa 10, lakini bado ligi ni mbichi. Kwa hiyo naamini sisi hatuna papara sana. Yani tumempiga mtani, tumempiga Mtibwa 5, lakini pia haturingi vile vile. Kwa hiyo kila ambacho kinaendelea kufanyika kitaendelea kufanyika kwa Msimbazi na kushinda nyingi nyingi. Hii iliyoanza leo tulikuwa tuna testi mitambo tu kwamba je, tunaweza tukampiga mtu goli 8, na leo Mtibwa alikuwa anakufa hata goli 7, lakini kwa sababu ya zile kadi nyekundu tukasema hapana, hawa ndugu zetu walima miwa wenzetu, wanalima miwa, wanatutengenezea sukari ambao asubuhi sisi tunapata kifungua kinywa ambacho kwa mujibu wa sheria na kwa mujibu wa msemaji wetu, msemaji wa CAF Ahmed amesema wana Msimbazi kesho chai utakapokwenda kunywa kwa mama ntilie hotelini ni bure. Ruksa, yani bure. Agiza na kitafunio chochote ambacho kinatumia sukari, yani kinatengenezwa kwa kutumia sukari, kama ni andazi, kama ni nini, ni bure, free bot. Yeah.
Salamu kwa timu ambazo zinafuata kucheza na Simba. Baada ya mchezo huu nafikiri mnakwenda kucheza mchezo mkoani. Salamu zao nini unawaambia timu ambayo mnakwenda kucheza nayo?
Mimi naona wao waje kwa kutulia, kama ambavyo wasikurupuke kama Mtibwa, wasikurupuke na wasidanganywe na matokeo ya Azam.
Waje kwa heshima kubwa, wajue wanakuja kucheza na mtu ambaye mpaka sasa hivi ninavyozungumza yuko hatua ya makundi klabu bingwa. Kwa hiyo waje kwa heshima na nidhamu zote, lakini sisi tutaendelea kutoa dozi tu, iwe ardhini iwe angani, tutakupiga tu, iwe kwa Mkapa iwe mkoani, tutakupiga tu. Sisi tunachohitaji ni alama tatu, popote pale tunagawa dozi. Kwa hiyo mechi ambayo inafuata ni tunakwenda mkoani, lakini bado tunahitaji pia alama tatu. Kwa hiyo huyu ambaye tunakwenda kucheza naye ajipange, bila shaka ni Singida Big Stars.
Singida.
Of course. Kwa hiyo ajipange, ajue kwamba anakuja kucheza na mnyama. Hivyo asiogope sana. Ujue sometimes hivi vitisho, maneno tunawatolea, mtu anaweza akagoma kuingia uwanjani au ikaa vurugu mechi ikaahirishwa na nini. Kwa hiyo tusiwatishe sana, waambieni waje uwanjani. Simba sisi hatuna mbambamba, tunanyoosha tu maelezo. Unapigwa kwa kila, yani wewe utafungwa kwa vile ambavyo unastahili kufungwa. Kama unastahili kufungwa goli 5 utafungwa, 4 utafungwa, 3 hivyo. Kwa hiyo waje tu uwanjani.
Singida ana wachezaji ambao pengine wameshacheza katika ligi mbalimbali, lakini pia wameshapita katika timu mbalimbali kubwa. Vipi, anaweza akachezea ngumi ndoige ama vipi?
Leo tumemcharaza, leo hatujampiga Mtibwa Sukari, tumemcharaza. Kule ni kucharaza, umenielewa? Sasa inategemea, unajua kuna aina nyingi sana za kumwadhibu mtu. Kuna kumcharaza, kuna kumpiga, kuna kumpiga kama ngoma, kumpiga kama dufu, kumvuna kama zabibu. Yani kuna aina nyingi za kumwadhibu mtu. Kwa hiyo kuhusiana na ngumi ndoige kuwapata Singida Big Stars, tunaangalia wale kwa sababu wanategemea sana wale wa Brazil wao. Sasa tukiwapiga ngumi ndoige wale wanaweza wakagoma kwenye hii ligi wakaondoka zao. Na sisi tunatamani kuwaendelea kuwaona hapa. Sisi tutakachowafanya tutawapiga kama dufu. Unajua kupigwa kama dufu? Mpaka yani dufu linalia mara hizi, atakula 2, atakula 3. Yeah.
Tukushukuru sana.
Asante sana Ke.
Asante sana. Shukrani.
Asante.